Mke wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi kama binadamu ni muhimu sana kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu na baadhi ya hadithi za Mtume. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 2 aya 183. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Lakini kama ni msomaji mzuri wa Bible, ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 1 aya ya 14, Mungu anasema pia takaseni saumu zenu. Lakini kwa hali hii mke wangu, naona kabisa wewe hujafunga, unaonekana kabisa unakula. Huu si wali huu.
Mimi sijala, nimekwambia nilikuwa naosha vyombo kibaba ndo kikadondokea hapa, lakini wewe unanifokea fokea, unanifokea, unasema eti nimekula. Kwani mimi si nimefunga?
Lakini mimi kama mumeo ni wajibu wangu kukukumbusha wewe na watu wengine wote waliopo nje huko.
Nimekwambia nilikuwa naosha vyombo, mbona unapenda kunifokea? Kwa hiyo hauniamini? Hauniamini? Eh? Kama hauniamini basi mimi nimekwambia nilikuwa naosha vyombo. Kwa hiyo kuanzia leo nikiwa nimefunga sitaki kuosha vyombo, si ndivyo? Basi sawa, sioshi vyombo nikiwa nimefunga, sioshi vyombo kwa sababu tabia yako hii ya kuniambia nimekula, nimechoka, nimechoka, nitakuwa sifanyi chochote, nakaa tu mpaka nitakapofungulia.
Sawa, hamna shida. Mimi naelekea madrasa.
Anenda zako. Shanitibua kwa shaniharibia.
Ngoja nianze kumpigia kaka. Si nikaanza kula hapa ndo natokea tokea mambo ya kujificha ficha siwezi. Halo. Shikamoo kaka. Safi. Kaka, hivi unarudi au urudi? Maana kuna kazi yangu nataka nianze kuifanya hapa. Si nikaanza kuifanya alafu nao unatokea. Hamna kazi ya kike hii. Aya, sawa kaka, kazi njema, Mungu akujalie kufanyia uwepesi na huu mfungo. Amina. Aya, sawa. Aya. Siku mbili sijakula, sijalala. Nimefunga. Bora nile chakula. Rafiki wa kweli ni chapati. Na mnataka mimi konde.
Bluetooth mode.
Yeah. Sanaa MC. Yeah, on top man. Yeah, on top man. Nimekuita kuita, nimekuita utaki. Nimekuita sister, mara tatu hautaki. Nimekuita kuita, nimekuita utaki. Nimekuita sister, mara tatu hautaki. Kwani unatakaje? Unatakaje? Kwani unatakaje? Unatakaje? Kwani unatakaje? Kwani unatakaje?
Bwana awe nawe.
Amina, amina.
Safi.
Karibu, karibu.
Safi. Binti, umefunga?
Nimefunga, nashukuru Mungu mchungaji, kwanza kwa lazima ianze na Ramadhani nimefunga na mambo yangu yanakwenda hivi.
Safi sana. Najua maandiko yanasema Bwana hamtupi mja wake.
Ni kweli, ni kweli unachokiongea mchungaji. Tangia nianze kufunga sasa hivi mambo yangu yanakwenda hivi, matukio ya ajabu sasa hivi siyaoni tena. Mungu kweli ananitendea. Mungu kweli ni mkubwa mchungaji.
Na kwa sasa Nitaenda kuvunja milango yote mibovu.
Amina baba, sema tupone, sema tupone. Ndio baba.
Tunakwenda kupata maombi ya mwisho.
Haleluya.
Nina imani kuwa yatafungua milango yetu.
Amina baba, sema nipone baba, sema tupone.
Shaka la baba baba baba, Mwenyezi Mungu kamshushie huyu binti, kamtie nguvu, kamuwezeshe katika hali ya kiuchumi, kamvunjie viroho vya kimaskini, kamteketezee viroho vya kiajabu ajabu, muepushie viroho vya kingono zembe, muondolee madhaifu yake, kampatie nguvu, kamfungulie neema ya mbinguni.
Wewe Mungu nguvu na unaijibu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Kwa jina.
Amina. Binti, Bwana awe nasi.
Amen, amen, asante.
Mchungaji,
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Naam.
Yaani nilikuwa napita njia, nilikuwa nataka nipite njia nyingine na nikapita njia hii. Yaani naona Mungu ametenda miujiza. Nimekuona hapa.
Bwana awe nawe.
Amina, amina, amina. Sasa mchungaji, mimi na matatizo nyumbani kwangu. Kwa nilikuwa naomba uje unisaidie. Matatizo yamezidi mchungaji.
Kijana, mpaka unafika hapa inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu kakushukia.
Amina, amina, amina mchungaji.
Bwana awe nawe.
Amina. Amina, amina, amina. Kwa tunaweza tukaondoka mchungaji.
Sasa matatizo yako nishasikiliza vizuri. Itapendeza nikimchukua na binti yangu tukashirikiana na wewe ili tukafanye maombi ya ujumla. Binti, tuongozane tukaweze kutatua matatizo ya ndugu yetu.
Sawa mchungaji, kwa hili tu ninaamini Mungu atatenda, kwa kuwa Mungu ametupa uwezo wa kukanyaga nyoka na inge na vitu vingine vyote. Kwa hili tatizo dogo tu Mungu wetu atatenda. Kwa hiyo, kwa ni uwezo wa Mungu, tuendeni tukateketeze nuksi zote. Kwa kuwa na Biblia na mimi nikachukua Biblia yangu.
Safi. Sasa kijana, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Mvua njoo Katarina kuja.
Kweli.
Pia ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana leo ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana leo tunamtukuza, ametenda mema.
Huyu yena ndo maana leo anatukuza.
Huyu Yesu.
Karibu, hapa ndio nyumbani hapa. Karibu sana.
Safi sana kijana.
Ingependeza sio tungeingia ndani.
Safi kijana. Matatizo yapo hapa hapa mlangoni kwako, haina haja ya kuingia ndani. Binti, mkaribishe Roho Mtakatifu akatende miujiza.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe
Wasipitwe Bwana.
na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa.
Shakala baba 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 baba.
Funua neema yako, rafiki zangu wakujue.
Marafiki zako wakujue.
Haleluya, fungua neema yako, zangu wote wakujue.
Amen. Ndugu zako. Shakala baba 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 baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunavunja na kuteketeza nguvu zote za giza zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Mala baka.
Ninaharibu kila nguvu ambazo zinamlemea huyu kijana, zinampoteza, zinamvurugisha, zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, zikatoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, potea kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu wa Nazareti, shusha upako katika huyu kijana, ukamwondolee mikosi, ukamwondolee roho chafu, ukamwondolee mazingira mabaya, ukamwondolee wachumba wembamba wembamba, ukamtie neema na umpatie hela, umpatie afya iliyo njema.
Shusha moto Baba katika jina la Yesu Kristo. Yote. Angalia hapa najua
Asante. Unatoka wapi?
nimetoka kwenye maombi.
Wewe tena na maombi. Wewe na maombi wapi na wapi?
Nakwambia nilikuwa hapo, nimetoka zangu hapa, nimetoka kula chapati huko huko nyuma huko.
We.
Ninakula tu hapa, nimerudi hapa nikaweka kidundo. Kuna nyimbo moja ya Sanaa MC, unajua Sanaa MC sasa hivi anatamba. Ile kwanza unatakaje? Unatakaje? Nikaanza kuiweka. Napiga hivi napiga hivi. Ghafla tu mchungaji yupo.
We, usiniambie.
Kazima redio.
Yaani yote 9, 10 sasa.
Leo kidogo nifumaniwe mwenzako.
Ui, usiniambie.
Yaani ndo nakwambia hivyo, kidogo nifumaniwe. Shemeji yako anatoka anaenda msikitini. Mimi nimetoka ndani na lisani langu la ubaba nimeenda kujificha huko pembeni, unajua pale nyumbani kwangu kule kwenye kibaraza. Nimekaa nakula. Nimekula nimemaliza ile natoka mwenzangu. Shemeji yako pa akaniambia unatoka kula we. Acha linishuka. Nikamwambia hapana, nikakataa. Unajua ukifanya kosa najikataa kwa nguvu. Mwenzangu kumbe kibobo kimedondokea kuniumbua. Akakichukua akaniambia hiki hapa kiubaba. We, nikajifanya nafoka, nafoka, lakini kidogo nifumaniwe mwenzako. Yaani hapa chupu chupu.
Ila kwako ni dogo. Mimi siku zile nimekaa tu kuna kula zangu zile chapati pale na ile juisi. Kaka katokea kukanita, wewe nyota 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 nyota, anakuja kutokea kule tu nikajifuta vizuri. Unabidi uwe mjanja ukiwa unaanza kula. Angalia kama leo nimempigia simu kaka mapema unakuja. Kaniambia sijinikaa nikajinaniliu vizuri nikatoka zangu hapa na mziki juu. Sasa kuwa makini ukiwa unakula hata chooni kalie. Ndugu unkana njaa sasa hivi utaisha, utakuwa kama mbu.
We acha tu.
Mimi mtu siwezi.
Sasa basi shoga yangu, kama kaka yako anakuaga kazini, basi mimi niwe nakuja kula kwako. Yaani nakuja kwako.
Shongo tena uje kula kwangu mwenyewe chapati zenyewe mbili tu.
Hapana, yaani nakuja na chakula tunapika tunakula kwa sababu kaka yako anakuwa hayupo. Mimi mume wangu atakuja kunifumania, yaani unavyomuona hivi ustazi ustazi. Hataki kuelewa hata masuala ya vidonda vya tumbo. Mimi naumia, siwezi kushinda na njaa rafiki yangu.
Na kama mwenye na chakula tu njoo nacho. Mimi nitajitahidi kila sehemu, nitajitahidi mambo yote yatakuwa sawa.
Sawa, tutakuja shoga yangu, mimi siwezi kabisa, siwezi.
Mimi aya sawa, mimi nipeleke neno la Mungu lindani.
Aya, naona neno la Mungu
Sasa umesikiliza? Usisahau kuna kuhusu masuala yale ya chakula.
ndio unachokikumbuka hicho.
Mimi tena masuala ya humu tu.
Najua. Aya, bye.
Ah, usisahau bwana.
Sawa.
Oa. Mwanangu nilikwambiaje? So nakaa na doa doa, nilikwambiaje kuhusu mdogo wangu? Wewe nilikwambia siku ile kabisa wacheza na maisha yangu, usicheze na maisha ya mdogo wangu. Mbona kama unanifuatilia fuatilia? Mbona nikugeuze spana nikufungue fungue au?
Kwa tunapiga stori za kawaida tu hapa.
Ah, za kawaida usio mdogo mpaka anacheka. Mdogo wangu siku ile umeniambia maswala oh si nini, mimi kajua masiara, nika mwanangu tuko gereji sehemu moja masiara. Kumbe uko serious na kitu ulichokisema, si ndio?
Hamna stori za kawaida. Alikuwa anakuulizia wewe uko wapi, nikamwelekeza iko kule na kuna gani anafanya.
Yeye aniulizie mimi jina langu ni Makobe iko sehemu fulani, hacheke, yani hacheke. Wewe ungekuwa ndio nakwambia ni mdogo wako alikuwa anakuulizia hapo anacheka.
Sasa kwa wewe umemind au?
Hi? Hi? Ah, wewe unasemaje kwani? Wewe unasemaje kwani? Hakusema mwanangu wewe.
Kaka sikiza kwanza, kaka sikiza kwanza. Sikiliza kwanza kaka. Kaka mimi nakuomba basi nisamee mimi kama hutaki mazoea na huyu kijana mimi nitakaa naye pale. Hata hivyo stories zilikuwa kwamba sio mbaya wala nini, nilikuwa tu nakuulizia. Naomba tu yaishi.
Kwa watu wakifunga wakiona maovu ya dada zao ndugu zao wanafumbia macho, si ndio?
Hapana, yaani mimi na huyu tuko hatuna maongezi mabaya. Lakini kaka kama hutaki mazoea na mimi na huyu kijana, basi mimi nitaacha. Lakini nakuomba tu usije ukafungulia kwa kupigana tu. Naomba nisamee mimi. Tuendelee tu na mambo mengine.
Ah, mwanangu wewe potea. Ha? Mwanangu unajamini kiasi gani nakwambia uondoke kwa dada yangu nampa na tano au sio? Na wewe unaitikia kabisa unatoa mkono au sio? Anasema unakuwa unasemaje? Chap chap dakika mbili nyingi.
Kaka, ni hapo nilikuwa tu nataka hela ya mafuta. Maanake pale leo nimekoma na nilio mafuta tu, zile tambi za jana zipo, nyanya zipo, kitunguu, mafuta tu, ili mradi tu nikae kupika.
Wewe hapo ulishapazoea. Mafuta umeshinda kwenda kwa Mangi, ukamwambia nikopee, kaka kirudi atakugea au mpaka unifuatie huku, si ndio? Au ndio jamani kuita yule?
Hapana kaka, lakini kuombaomba wakati wewe uko karibu tu sio vizuri.
Sasa sikiza. Nenda nyumbani. Kaangalie pale mezani.
Spana hiyo, spana.
Kaangalie pale mezani chini, sipana ongezewa zunguzue mwenyewe kwenye fuata mwenyewe mpaka uje kufuata yule jamaa. Kuna 500 pale. Kaichukue. Kanunue mafuta.
Haya, msalimie rafiki yako.
Changanya miguu babu. Shenzi. Sema mwanangu nimekumaindi.
Nyota, unajua hapa gereji unatuchanganya sana.
Kwa nini?
Yaani muonekano tu ulivyo. Yaani umekaa mwanamke mzuri sana. Kwa hapa gereji wanaume wote mimi ndo nakupenda zaidi.
Eh? Ah, wewe hivi kweli unachokiongea unamaanisha?
Ndio.
Kwa maana wewe na kaka ni pete na kidole. Alipo kaka wewe upo. Na leo tena wewe unaongea upuuzi kama huu. Hivi kaka akija kusikiliza, hivi sitakushusha heshima wewe?
Lakini nishamwambia kaka yako kwamba mimi nakupenda sana Nyota.
Yaani kwa ukweli kwa hili tu siwezi kukubali, kwa maana yule mwenzako umeona kule ndani anavyopigana na kaka kila siku kisa mimi tu. Hivi jamani, mimi nachoka.
Wale hawapatani tatizo.
Mimi nachoka jamani.
Wale hawapatani. Elewa.
Wewe.
Oa oa. Nipo huku.
Oa.